Alright, kama kila siku inavyoendelea kuwa you know the vibe kupitia YouTube channel yako ya Planta Media ukiwa umesubscribe pamoja na kugonga kengele. So tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2020, Zuchu mkali wa muziki wa Bongo Flava kupitia club WCB anakuwa akikumbukia siku kama hii ya leo ikiwa ni siku yake ya kuzaliwa. So Zuchu Othman Soud almaarufu kama Zuchu ama Zuhura Kopa ni mwanamuziki wa Bongo Flava kupitia record label ya WCB, na of course alianza kutambulishwa miezi 9 iliyopita kupitia mwaka 2020 ndani ya lebo ya WCB, na kitu cha kwanza ambacho Zuchu alikileta kupitia muziki wa Bongo Flava ilikuwa ni ile EP yake ya I Am Zuchu, ngoma ya kwanza ya One, ndio ngoma ambayo iliweza kumintroduce Zuchu, na mpaka leo hii wengi zaidi tukaa tunafahamu Zuchu amekuwa ni mwanamuziki gani ama nini ambacho amekiendorse kupitia muziki huu wa Bongo Flava. Ndani ya miezi 9 tu ya Zuchu kupitia muziki wa Bongo Flava tayari ameshikilia nafasi ya kwanza ya kuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi kwa sahihi, lakini vile katika tuzo ambazo Zuchu amekuwa akiziwania mbalimbali, mojawapo ni ile tuzo ya Afrima Awards ambako kwa 2020 ameweza kuibuka kidedea na kuwa ni mshindi wa the best newcomer kupitia muziki huu wa Bongo Flava. So tayari yuko kwenye nafasi nzuri zaidi, ikiwa tayari vile vile kuna nominees mbalimbali kwenye tuzo kama USA, tuzo ambazo hizi vile vile zimemlenga Zuchu kwenye kipengele kama best newcomer, lakini vile tukizungumzia kwenye Grammy Awards ambazo hizi ndo zimekuwa ni surprise kubwa zaidi, sio kwake tu, kwa Bongo tunaelewa hichi ni kitu kikubwa zaidi. Vile vile Zuchu miongoni mwa mafanikio mengine zaidi ambayo ameyapata ni Silver Play Button ambayo hii alikuwa awarded kupitia YouTube baada ya kuwa mwanamuziki ambaye kazi zake zinafanya vizuri zaidi kupitia mtandao huo wa YouTube, na hivi sasa Zuchu ameingia miongoni mwa wanamuziki wa Kiafrika ambao wanafanya vizuri zaidi, na tukizungumzia kwa upande wa female artists ambao wamekuwa wakiendelea kufanya vizuri na kutikisa mziki wa barani Afrika. So kwenye siku hii ya leo tarehe 22 ya mwezi wa 11 ambayo Zuchu anakuwa anakikumbukia siku yake ya kuzaliwa, Zuchu akaamua kama hii siku isipite tu kama vile ambavyo inapita. So far kupitia ukurasa wake wa Instagram akaamua kudokeza kitu na kuzungumzia kwamba anadondosha ngoma. Ngoma inakwenda kwa jina la Hasara, ndio ngoma ambayo Zuchu ameamua leo kuifanyia kama zawadi fulani hivi kwa ajili ya mashabiki zake kuweza kuisikiliza. Alipost caption, alipost picha ambayo inaonyesha kama cover ya ngoma yake hiyo ya Hasara, na aliandika hivi nikinukuu tu, na hii ndio zawadi yangu kwenu, wimbo huu utakuwa umguse kila mtu aliyewahi kuumizwa kwenye mapenzi, na niwaambie tu kitu, hauko peke yako, tumeumizwa wengi, na kwenye biashara mapenzi unaweza kupata faida ama hasara, na hasara ikiwa ni hashtag kwenye jina ambalo ndio jina ngoma lake lenyewe ambayo ameintroduce siku ya 22 ya mwaka 2020 mwezi wa 11, ikiwa ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Ngoma kwenye swala zima la Mercy katika mtu ambaye ameproduce ni Lizer Classic chini ya lebo hiyo ya WCB. So hivi sasa ukiingia kwenye YouTube ya mwanamuziki huyu Zuchu unaweza ukaisikiliza ngoma hii ya Sala, ngoma ambayo imezungumzia zaidi swala zima la mtu ambaye ameumizwa kwenye mapenzi, na hii inaturudisha nyuma kidogo kwenye EP ya Zuchu ambayo vingi ambavyo Zuchu alivizungumzia ni vitu ambavyo anaonyesha kama ni mtu ambaye alishawahi kuumizwa kwenye mapenzi, ikiwemo ngoma ya Nisamee. So hii ndo zawadi ambayo Zuchu siku ya 22 ya mwezi wa 11 ameamua kuwapatia mashabiki zake kutokana na kukumbukia siku yake ya kuzaliwa, vile kushukuru mashabiki zake ambao wamekuwa kila siku wakiendelea kumsupport zaidi kupitia sanaa yake ya kimuziki, kupitia muziki wake huu wa Bongo Flava. Saa hii kwenye mafanikio makubwa ya Zuchu vile vile basi lazima tuzungumzie hata ubalozi ambao aliupata. Fahamu tu Zuchu ni mwanamuziki ambaye ameingia kwenye wanamuziki wa kike ambao wamekuwa ni inspirational kubwa sana kwa wanamuziki wengine wa kike na hususan zaidi wanamuziki wadogo. So Zuchu sasa hivi amekamatia endorsement mbili, ama zakazungumzia amekamatia ubalozi wa vitu viwili, ubalozi wa Today Cosmetic lakini vile ubalozi wa Darling Hair Tanzania. Hivi ni kubwa kuliko ambavyo ameweza kuvikamata ndani ya mwaka 2020. Tukimtazamia Zuchu ndani ya miezi 9 mziki wa Bongo Flava, lakini na Ghana amekuwa na mafanikio makubwa zaidi ikiwemo kuwa na kolabo na wanamuziki wengi wakubwa sana hapa Tanzania. Diamond Platnumz ambaye ameshirikiana naye kwenye zile project mbili za Side to Side, Cheche pamoja na Litachoma na ngoma zingine nyingi zaidi ambazo amefanya na wanamuziki aidha ndani ya Tanzania lakini na wengine wakiwemo nje ya Tanzania. Joeboy ambaye ni mwanamuziki ambaye Zuchu ameshirikiana naye all the way Kupitia Nigeria. Mbosso Khan ameshirikiana naye Khadija Kopa ambaye vile ni mamake mzazi, ni mwanamuziki mwingine ambaye Zuchu ameshirikiana naye hii kupitia EP yake ambayo inakwenda kwa jina la I Am Zuchu. So amepata collaboration kubwa zaidi kuliko wanamuziki wengine ambao wana miaka hata 10 katika muziki wa Bongo Flava. So naweza nikasema hii vile vile kwake ni bonge moja la big step ambayo ameitengeneza, kwa sababu of course Zuchu kupata platform kwa watu wa nje basi inahitaji yeye kuwa na ngoma ambazo vile amefanya na watu wakubwa zaidi wa kimuziki kupitia ndani ya muziki huu wa Bongo Tanzania. Sasa getting back kwenye ngoma ya Hasara ambayo Zuchu ameitambulisha, na isitoshe amesema ni zawadi kwa mashabiki zake. Maswali yamekuwa ni mengi sana, na hisi nayo pia unaweza kuwa na swali kama ilikuwa ni Zuchu amedondosha ngoma ya kuumizwa kwenye mapenzi siku ya birthday yake, na hii kupelekea wengi kuendelea kutafsiri kwa namna yake. Lakini moja namna ambayo ukitafsiri huenda Zuchu katika vitu ambavyo anakuwa akivijutia zaidi basi ni kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na isitoshe Zuchu amekaa wazi tangia alivyoingia kwenye muziki na kutambulishwa kwa watu wa Tanzania, alikuwa ni mtu ambaye yuko single, yani hakuwepo kwenye mahusiano. Na kutokana na nyimbo ambazo amekuwa akiziimba ikiwemo ngoma ya Nisamee, ikiwemo Kwaru, lakini vile vile ikiwemo na hii ngoma ya Hasara, basi tunaweza kaona huenda kuna vingi zaidi mrembo huyu alivipitia kwenye mahusiano yake, ndio ambavyo again vimefanya ni kama kidogo kustop kwenye swala zima la kimahusiano, kwa sababu tunafahamu Zuchu amekuwa ni mwanamuziki ambaye alishawahi kuhusishwa kwenye mahusiano na bosi wake Diamond, lakini alikanusha, lakini still vile hakutaka kabisa hata kuelezea kuhusiana na mahusiano yake nyuma. Lakini alichodai hapo vile ni miongoni mwa watu ambao waliumizwa, na huenda siku kama hii leo ya tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 ikawa Zuchu labda haikumbuki tu kama siku yake ya kuzaliwa, lakini vile akawa labda anaikumbukia kama ni siku ambayo alishawahi kuumizwa na mtu ambaye alishawahi kumpenda kupitia mahusiano yake ya nyuma, kabla pale ambako hakuwahi kufahamika zaidi mbele ya macho ya Watanzania. Vile vile Zuchu ndo mwanamuziki ambaye amekuja kuipa heshima kubwa sana kolabo ya WCB, ikiwa kama ni kolabo ambayo inaonekana kuwa ni kolabo ambayo inaweza kumanage wanamuziki wapya, kwa sababu tunafahamu kipindi ambacho Zuchu amekuwa introduced kupitia kolabo ya WCB ndio kipindi ambacho Zuchu vile alikuwa akitrend zaidi, na kipindi hicho kulikuwa na wanamuziki wengine kupitia kolabo mbalimbali ambao wao vile vile waliweza kutambulishwa, lakini within 9 months ya wanamuziki wengine na mwanamuziki Zuchu kupitia record label ya WCB, unaweza kuona gap ni kubwa sana kutokana na mafanikio ambayo Zuchu amepata kupitia muziki wake wa Bongo Flava. Na by the way, hii ilitaka tuhuma kubwa zaidi ili kumsingizia ama kutaka kwamba huenda Zuchu alikuwa akijihusisha na masuala zima ya ndumba, which aliendelea kunyosha maelezo na kusema kwamba yeye anaamini zaidi kwenye kazi ambazo anazifanya, anaamini zaidi kwenye promotion ambazo anapewa na management yake. Isitoshe zaidi promotion ambayo Diamond Platnumz kama CEO collab ya WCB amekuwa akiendelea kumpatia zaidi, na kutokuamini kwenye suala zima la ndumba ambalo watu wamekuwa wakiendelea kulizungumzia. So kwake yeye anasema kufanya vizuri zaidi kwa haraka sana ni Mungu tu ndo mtu ambaye alikuwa akiendelea kumsaidia na kuendelea kumsimamizia, na of course amekuwa akifanya vizuri sana. So tunamtazamia Zuchu kupitia EP yake ya I Am Zuchu, tunamtazamia Zuchu kupitia ile project yake ya Side to Side, tunamtazamia Zuchu kupitia baadhi ya single ambazo amezitoa nje kabisa ya hizo project mbili. Na again amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri zaidi na ni mwanamuziki ambaye amekuwa akitoa challenge kubwa zaidi kwa wanamuziki kupitia hapa Tanzania. So kwa sasa hii tunamzungumzia Zuchu zaidi kama mwanamuziki ambaye tayari amekuja kushindana na wanamuziki ambao wako kwenye game la Bongo Flava, na hapa na aim zaidi kwa wanamuziki wa kike ambao wako kwenye swala zima la taasisi ya muziki wa Bongo Flava. Ukimtazamia Zuchu ndani ya mwaka mmoja tu, kwa sababu sasa hivi Zuchu ana miezi 9, ukimtazamia Zuchu ndani ya mwaka mmoja unahisi anaweza kuwa ni mwanamuziki wa aina gani zaidi? Level yake kimuziki, hit song zake ambazo anazitoa huenda zinaweza zikamfikisha mbali kwa kiasi gani zaidi? Hii ni ya kwako, unaweza kudondosha comment kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media. And of course vile bila kusahau kugonga kengele hapo uwe wa kwanza kabisa kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Huenda back to back ambayo Zuchu amekuwa akifanya kupitia mziki wake, na tunazungumzia kudondosha mkwaju kwa mkwaju bila kupumzika, ikawa vile vile ndio sababu ya Zuchu kufanya vizuri zaidi kupitia mziki wake huu, kwa sababu hivi sasa ukiangalia kupitia hata YouTube channel yake unakuwa unaona tu ni kama zimekuwa zikipishana wiki, zimekuwa zikipishana mwezi, ngoma zake ambazo zimekuwa zikifanya vizuri zaidi. Lakini ngoma ambayo kwa sahihi imekuwa ikiendelea kufanya vizuri zaidi, nikizungumzia kwa namna ambavyo imekuwa ikitrend na kuwa ni ngoma ambayo imekuwa Na millions of viewers ni ngoma yake ya Cheche ambayo hii amemshirikisha boss wake Diamond Platnumz. Lakini vile hii ni ngoma ambayo ilimfikisha Zuchu hadi nchi za nje kabisa, kwa kuwa ni ngoma ambayo ilikuwa ikisikilizwa zaidi ama ngoma ambayo ilikuwa ikipendwa. So of course tukimtazamia Zuchu tunaona ni vitu vikubwa sana ambavyo yeye ameendelea kuwa nalo kupitia mziki wake hii. So Hasara ndio ngoma ambayo Zuchu ameidondosha siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 11, akizungumzia kama birthday gift yake kwa mashabiki, akiwa anaendelea kufurahi kwa vile ambavyo mashabiki zake wamekuwa naye katika mwaka huu 2020, lakini gana katika mwaka mwingine wa maisha ambayo yeye ameutimiza akiwa anatimiza miaka yake 27. Comment yako ya msingi zaidi, bila kusahau subscribe na gonga kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.